Yeah, mambo vipi? Mambo ni freshi sana, mambo yanazidi kwenda poa sana. Ikumbukwe hapa karibuni kulikuwa na sakata kubwa, aha, ingawa bado linaendelea kuhusiana na sakata la masuala ya ushoga nchini Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla. Ikumbuka sakata hili lilipata kuchukua sura mpya, yes, baada ya watu kuanza au kuanza kuwashutumu Wasafi kwamba wanalea ushoga, especially baada ya kumwona Juma Lokole akiwa na viashiria vikubwa vya masuala ya ushoga, umeona. So this time Baba Levo amefunguka. Aha, amefunguka na kumjibu hili sakata. Aha, bwana amezungumza na kusema kama kawaida yake, the way anavyoongea anaongea yes kwa namna fulani hivi. Yeah, alikuwa anaongea na kusema kwamba ushoga ni wa mwenye nao. Akawa anazungumza anasema kwamba mwenye nao ni nani? Ni Juma Lokole. Kwamba anasema ushoga ni wa Juma Lokole, sio wa Wasafi. Ehe, anaomba jamii, naomba jamii ielewe kwamba ushoga ni wa Juma Lokole. Ehe, sio wa Wasafi. Wanaosema Juma Lokole ni shoga, basi ni wao, labda kama walishawahi kutembea naye ama kulala naye, pengine labda wanamfahamu hivyo, lakini sisi ni Wasafi, sisi tumeajiri watu, hatujaajiri ushoga ama Wasafi. Hakuna aliyeajiriwa shoga, kilichoajiriwa ni watu, taaluma zao na namna ya influence zao kwa mashabiki wao ama kwa mashabiki zao. So hatujaajiri ushoga na wala Wasafi haitunzi wala kuhifadhi mashoga, isipokuwa sisi Wasafi wameajiri watu na wafanyakazi wa Wasafi tu. Masuala ya ushoga hayo ni yatamuika ama serikali yenyewe inafahamu utaratibu wake wa kuyashughulikia, lakini Wasafi kugusanisha ama kuihusisha na ushoga, hilo swala si kweli kabisa. Huo ni maneno ya watu na wanataka yes kuchongea Wasafi ama wanaleta chokochoko, yes kwamba wanataka namna gani labda kuiangusha, lakini hawawezi kwa sababu Wasafi